Wahudumia alafu nazungumza nao baada ya kupona. Unajua, anapokuja mgonjwa huwezi kumwambia jamani, si nikurekodi alafu watu waje waone ulivyokuwa naumwa, huwezi, kwa sababu anakuja na maumivu. Whitney alikuja kutoka Iringa akiwa anatembea akishikiliwa, hawezi kutembea. Kwani ulikubali kushikiliwa? Eti Witi, kwa sababu ya maumivu makali.
Kwa sababu ya maumivu makali.
Asante kwanza kwa kuja kutoka Iringa mpaka umefika Dar es Salaam. Tumefurahi, tumeanza kukuhudumia, lakini leo unaona unatembea mwenyewe. Niambie basi kitu nifurahi.
Leo najisikia nafuu.
Kwani ulikuwa huwezi kufanya nini ambacho sana leo unajaribu kukifanya yale maumivu?
Nilikuwa siwezi kusimama kama hivi. Pia nikikaa chini hapo, ninavyonyanyuka mgongo ulikuwa unagoma kukunjuka. Ehe. Ukiukunjua kwa nguvu unasikia maumivu makali sana. Alafu unapojaribu kwamba utembee unakuwa na maumivu makali sana. Halafu na miguu inakufa ganzi. Kwa hiyo hapo itakulazimu tu kwa vyovyote ukae chini. Ndio ilikuwa hivyo.
Wase, ya, na kabla haujaja kwetu ulipita sehemu gani kujaribu kuangalia kama unaweza kupata huduma ya kuondosha yale maumivu?
Hospitali manake ambako nimetibiwa.
Yeah, hospitali, sehemu nyingine kama kwetu pia.
Nimetibiwa Mbeya rufaa, nimetibiwa Ikonda. Lakini maumivu hayakupungua. Ila nilivyofika hapa leo na siku ya 4 naona maumivu yamepungua. Japo maumivu hayajaisha yote, lakini yamepungua, sio sawa na vile ambavyo nilivyokuja.
Na sio sawa na vile ambavyo ulikuwa ukiwa kule Iringa.
Ndio.
Ninakupenda sana Whitney. Unajua nakupenda kwa sababu gani? Kwa sababu unazingatia matibabu.
Ndio.
Hapa ananuka vitunguu saumu kama pilao. Yaani ushaona pilao alafu imewekwa vitunguu saumu, ndo ngozi yake inavotoa harufu ya vitunguu saumu. Lakini anakwambia vyovyote vile nitatumia tu ili mradi mimi niweze kupona.
Pona.
Twende kwenye mashine wasituzoe.
Amin. Twende zetu bwana.
Twende zetu. Ya mtazamaji unayenifuatilia, hiki ni kitanda ambacho kinafanya maajabu kwenye mwili wa binadamu. Kitanda hiki anapolala kuna mkito unapita ukiwa unapita kwenye pingili zake za mgongo. Ni kitanda ambacho kinasaidia mifupa, kinasaidia magonjwa ya moyo, kinasaidia magonjwa mengi. Inategemea umeseti vipi. Kuna jinsi ya kuseti kwa pingili ambazo ziko wazi, kuna jinsi ya kuseti kwa pingili ambazo zimekandamizana, kuna jinsi ya kuseti kwa pingili ambazo hazina ute, ile fluid zimeacha kuwa na ute, lakini kuna jinsi ya kuseti kwa pingili ambazo zimeachana. Na ndio maana unaona wateja wanapokuja kwetu, kikubwa ni kwamba tunawafanyia kwanza dawa, tunawafanyia masaji na dawa, alafu ndio wanakuja kwenye kitanda. Asikudanganye mtu kwamba watalala hapa kwenye hiki kitanda bila kufanyiwa dawa akapona. La hasha, mpaka tumfanyie dawa. Baada ya dawa ndo tunamleta kwenye kitanda hiki. Kwanza tunaanza kumfanyia kitu kinaitwa blowing, matibabu ya mawimbi. Baada ya matibabu ya mawimbi ndo tunamleta kwenye kitanda chetu ambacho analala, kinakwenda kufanya kazi kwenye mgongo wake. Kwanza kina joto, ukilala unasikia kina kuchoma wapi?
Huku mgongoni.
Mgongoni na kwenye miguu kule chini na tumboni.
Ndio. Ndio. Ndio.
Siku ya kwanza ulipolala kwenye hiki kitanda, my dear Witi, ulisikia nini?
Nilisikia kinanikandamiza kwa huko chini mgongoni.
Na ulikuwa unapata maumivu makali tofauti na sasa hivi.
Ndio. Sasa hivi sipati maumivu makali.
Sasa hivi unaweza ukalala ukapata usingizi,
Nikitulia hapa naweza hata nikasinzia.
unasinzia, lakini mwanzoni ulikuwa huwezi kulala.
Huwezi kusinzia kwa sababu nakuwa na maumivu makali.
Okay, kwa hiyo unayetutizama ambaye bado unaona kuna labda labda, inabidi usogee. Nakwambia hivi, mashine zetu za mazoezi pamoja na dawa tunazotumia za habo, mitishamba, herbalist zimesaidia mpaka watu ambao huwezi kuwadhania. Tunawashukuru sana viongozi mliopita kwetu, tunawashukuru kwa kutuamini, tunawashukuru kwa kuamini habo zetu, tunamshukuru sana mama yetu Samia Suluhu Hassan, rais wa Tanzania, kwa kukubali habo zetu ziweze kuingia sasa kwenye mahospitali ya serikali na kadhalika na kadhalika. Inaonekana ni jinsi gani ambavyo dawa za nyumbani zinafanya kazi. Usifanye ukadharau hata kidogo dawa za nyumbani, zinafanya kazi kweli kweli.
Hao ni baadhi ya watu ambao tumewasikiliza. Inaonekana mkoa wa Iringa ni wadau wakubwa wa kipindi chetu cha Flora's Kit, kwa hiyo wamekuwa wakija huku kuniona. Wakati niko Mwanza nimepata wageni kutoka Iringa zaidi ya 7, lakini ni mmoja tu aliyekubali kurekodiwa ambaye ni Agnes. Agnes, nakupenda sana wewe na familia yako, lakini pia kwa Dar es Salaam tunapata wateja wengi waheshimiwa kabisa ambao wana vyeo vya juu huwezi kudhania, lakini wameshikwa na mikono ya Flora na wamekiri kuendelea vizuri kwenye masuala ya mifupa na mengine mengine ambayo hatuwezi kuyaongea hapa. Nawashukuru wote ambao mnatumia bidhaa zetu, nawashukuru wote ambao mmekuwa mkituunga mkono. Nitajaribu pia kuongea na mteja wangu mmoja ambaye alinifurahisha sana. Alitoka Musoma kuja Mwanza akiwa anapata mkojo hapa na hapa, hapa na hapa. Alipata kwenda haja ndogo zaidi ya mara 10. Na alipofika ofisini kwetu alienda haja ndogo zaidi ya mara 5. Alipotoka pale ofisini kwetu kurudi Musoma baada ya kunywa dawa, alienda kupata haja ndogo Musoma. Alisema kwamba ninarudi na kuletea mbuzi Flora na nakuja kukununulia na nyama nyingine hapo Mwanza. Tupige mziki tucheze kwa sababu nimepona. Hajapona lakini ameanza kupata ahueni. Asanteni sana jambo, na hapa ndo tunakwenda mwishoni. Wacha niendelee kuhudumia wateja. Wateja wangu wamejaa hapo nje na hawataki kuonekana kwenye kamera.